Yuboxtv.
Hali ya utekelezaji, Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa kazi tulizonazo sasa hivi hapa tunazoendelea nazo ni ufungaji wa ukamilishaji wa formwork pamoja na ufungaji wa chuma ambavyo tunategemea ifikapo tarehe 30 mwezi, mategemeo yetu kama tutajaliwa na Mwenyezi Mungu, ifikapo tarehe 30 mwezi wa 3 jengo hili liwe limekamilika. Jumla ya kiasi cha fedha ambacho kimeshatumika mpaka sasa tumeshatumia milioni 896. Fedha hizo zinahusisha malipo ya ufundi ambayo ni milioni 151 na malipo ya ununuzi wa vifaa milioni 744.
Nilikuja hapa juzi na jana nimekufuata, umekubali kuja kuona hili jengo, wala usipambwe. Hii taarifa ni feki. Mimi sitaki kumumunya maneno hapa, kwa sababu hii ni ofisi ambayo mimi mwenyewe nitakuwa nafanyia kazi hapa, lakini pia wananchi wangu. Hizi pesa za kwanza zimepokelewa Januari 2021, bilioni 1.
Sawa.
Tukakaa vikao na Suma wakaanza, na ilivyofika mwezi wa tatu tukasema tulikuwa tujabadili ile sheria ya kuchukua hela kwenye mfumo mwezi wa saba wa serikali. Tukakubaliana tununue material yote, na mimi mwenyewe pamoja na wataalamu walivyotengeneza ile BOQ yao nini kinataka kununuliwa, mimi ndo nilienda nikawadhamini kwa mtu, wakaleta hapa tulipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani, Mheshimiwa Waziri, hii formwork hii unayoiona hii, unaona hizo baridi zimeanza kujikunja. Kama nasema uongo, hii ni ya mwaka jana mwezi wa saba. Hii unaona humo ndani store tuna simenti ya kumaliza jengo. Utaona hapo kuna nondo, kuna mirunda. Yaani hii unayopambo pambo hapa imefanyika baada ya kuona wewe jana unakuja. Hata ukiangalia hii mbao ni mpya. Umeelewa? Na hapa Mheshimiwa Waziri, lazima tuseme ukweli. Hapa Mheshimiwa Waziri, kuna watu wa soil test walikuja wakatesti, mainjinia wa Suma wakaja wakachunguza jengo tukapatana. Wamechimba wakapata miamba sehemu mbili tu, mashimo mawili. Tumelipa variation ya milioni 29. Amekuja huyu mkurugenzi amebadilisha chumba kule, kuna variation nyingine inakuja. Sasa naona kama ni mchezo. Mheshimiwa, hapa tuna material ya kumaliza jengo. Ukizunguka huko kuna matofali, ukienda pale kuna mirunda, hapa pembeni kuna nondo, na baadhi ya marine board wamezitupa ambazo zilikuwa zimeharibika pale nje, nilitoa kwenye clip. Alikuja silinda jengo likiwa hivi, kilichoongezeka pale ni hiyo formwork inayosukwa. Akaambiwa wanamaliza mwaka jana mwezi wa 8. Leo tena wewe unaambiwa mwezi wa 3. Mheshimiwa Waziri, acha bilioni. Unakumbuka tulipoitwa Ikulu nilimwambia waziri, Mheshimiwa Rais hatuna hela. Tukapewa bilioni juzi. Tunazo hela za kulipa mradi mpaka ile skeleton inaisha. Zimo toka mwaka jana. Hii barabara ndio wote wanapita hapo. Hakuna mtu anajali. Sasa tusikupambe waziri, fanya kazi yako iliyokuleta. Lakini mheshimiwa, mimi sitaki kuingia kazi ya kitaalamu. Mimi ni mjenzi. Unaweza ukaona hii rampu ya kupandia wagonjwa, watu wenye ulemavu, watu maalum hii. Unaiona mheshimiwa? Hebu jaribu upitishe baskeli hapo zikutane mbili kama zitapishana hapo. Alafu tuna mainjinia, tuna kila kitu na hela zinalipwa. Kwa hiyo waziri, hili jengo unaloliona hizo mbao hizo ndo halisi. Hizi acha hizi mpya zimewekwa jana usiku na leo. Lazima tuseme ukweli. Sitaki kulaumu Suma. Mimi nataka wataalamu wa kujibu kwa nini hili jengo haliishi.
Mimi mkiona hapa halmashauri ya Geita vijijini kwa kweli sijapendezwa nayo. Manpower ambayo imekuja engineer ana siku ya 5 amefika hapa. Kwa mimi nachokiangalia Mheshimiwa Mbunge, kwanza ni kushukuru kwa namna unavyotetea na kusimamia haki na ukweli. Na kushukuru sana. Yaani umetubonyeza kwamba njoni huku hali si nzuri, na nimefika nikaona kuna uzembe upande wa sisi, upande wa serikali kwenye hili. Sasa halmashauri, haya mambo mengine tutayangalia, lakini baada ya kupata engineer ambaye atasimamia mradi huu, nisikie Suma JKT hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 ambayo umeisema. Sogea hapa Meja Bubelwa. Hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 ambayo umeisema, unakuwa umeshapiga rangi kila kitu, tunahamia au ni tarehe 30 ya hali gani ya majengo?
Afande, kwa makubaliano yetu tunayofanyia kazi sisi ni kwamba tunakwenda mpaka kwenye roofing kuwezeka, ndipo hatua ya kwanza ambayo ya thamani ya milioni 182 inapoishia. Baada ya hapo tunaweza tukaendelea tena na finishing.
Na wewe una mkataba wa kufanya finishing au ni mkataba wa mwingine?
Sio ni mkataba, yani nilikuwa nimepeleka pendekezo la mkataba mzima. Mashauri wakasema kwa sababu sisi tunayo fedha kiasi fulani, tuanze na hiki hapa, Tukipata fedha nyingine tutaendelea.
Mheshimiwa, ile bilioni 1 iliyokuja mwanzo tulinunua material pamoja na hela ya kumlipa Suma.
Ndio.
Alikuwa anamaliza mpaka roofing na bilioni 1.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunazo hela za kumaliza roofing. Halafu tumeletewa bilioni tena ya finishing. Ipo. Yaani toka mwaka jana tunayo hela anayodai Suma.
Kwa Mheshimiwa mbunge, zamani tulikuwa tunasema Mheshimiwa Joseph Musukuma, sasa hivi tunaanza na Dr. Joseph Musukuma. Mimi nakushukuru. Tuendelee kushirikiana katika kusimamia ilani vyema, na sisi tutaendelea kukupa ushirikiano hapa Geita Vijijini. Wananchi wa Geita Vijijini wamekuamini na unachapa kazi bungeni. Wewe ni mmoja wa bunge ambao kusema ukweli hautetei Geita Vijijini peke yake, ni mbunge ambaye unaangalia masuala mazima ya namna gani nchi yetu kwenye ukweli unasemaga ukweli. Nimekuja hapa wala sio majungu, uliyoyasema ni ya kweli. Sasa sisi tujipange upande wa serikali tuhakikishe mradi huu unakamilika. Kwa hiyo mkandarasi, ili swala la finishing nawaachia, mtakaa mliangalie, lakini baada ya structure kukamilika nisisikie tena kwenye mkataba wa finishing mnavutana tena. Fanyeni maamuzi, finishing ikamilike, tuwaite viongozi wetu wakuu wa nchi waje, kama ni kuzindua waje wazindue, kazi iendelee. Asanteni sana.
Yuboxtv.